Yes bana, inakuwaje mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Rama Handano Finest, mjini sina shamba. Siku hizi vijana wanaita Baba Abduli. Kaka kwema?
Naambia mdogo wangu.
Kumekucha.
Kumekucha, maisha yanaendelea, Jumatatu tulivu. Tupo maofisini kwetu.
Shabiki ambaye anamiliki mrembo mkali kinyama.
Sikitika kidogo mdogo wangu. Yaani shabiki mnaomiliki iPhone. Yaani ni mwenye maisha expensive life. Okay? iPhone, shabiki mwenye kazi yake mjini ambaye waandishi wanatoka walipo wanamfuata Mandala ofisini.
Ofisini kwake.
Sio kwenye vibanda vya kahawa. Sikiliza mdogo wangu, shabiki anaofuatwa ofisini, yani asiotegemea tiketi za viongozi, asiotegemea jezi za viongozi. Na ndio maana nina uhuru wa kuongea chochote. Ninaomiliki mwanamke mzuri.
Mandala,
Tulia bado. Yaani mimi nina uwezo nikakaa mimi tukaenda sehemu labda kwenye show. Nikainuka mimi na mpenzi wangu, yani Diamond akisimama na Zuchu, na mimi pia nina uwezo nikasimama na mke wangu na bado mke wangu akawa mzuri.
kwamba mke wako kwa Zuhura hatoboi
Wewe watu wanaangalia mali ile. Na ukiwa na mwanamke kama yule, kila siku atamani umposti.
kila siku.
Sasa kama mwanamke umefanana naye sura utamposti. Yaani wewe na mwanamke sura mnafanana, copyright utamposti.
Ngumu. Sawa bana Mandala, tuanzie hapa. Jana mmeburutwa goli 4-1 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Ni mechi ambayo imezungumzwa sana. Mara ya kwanza mlishinda goli 2-1, lakini mara ya pili mmegeuziwa kibao. Maandalizi kuelekea mechi za kimataifa lakini pia za ligi kuu. Pantev Dimitar kama kocha mpya ama meneja amepokea kichapo cha namna hii, watu wakiwa wanasonona na kuzungumza ya kwao kwamba hawaridhishwi na namna ambavyo mambo yanaendelea. Huenda ikawa Pantev anaingia na mguu mbaya Msimbazi. Mandala,
Kwanza niwatoe hofu wana Simba Sport Club kwa sababu mechi ni ya kirafiki, si ndio? Na klabu ilikuwepo ina maono. Kipindi hiki timu nyingi ndani ya nchi yetu zinashiriki michuano ya kimataifa, lakini Simba peke yake ndio timu ambaye inajua nini maana mechi za kimataifa. Tumemwalika mtu ambaye ana testi ya ladha. Hata tukasema tumemwalika timu ambayo inaocheza katika michuano hii ya kimataifa, si ndio? Kwa ajili ya nini? Ya kuja kutupa challenge, tuone uzuri na ubovu uko wapi. Tunapoenda mbele tujue shida ya Simba iko wapi, uzuri wake upo wapi. Na ndio maana tumwalika. Mechi ya kwanza tulishinda goli 2, mechi ya pili wametufunga goli 4. Na inawezekana kama matokeo mazuri kwa upande wetu kulingana na kupima kikosi chetu na kuangalia madhaifu ya timu na ubora wa timu, si ndio? Kwa hiyo kwa jicho la kawaida unaweza kusema Simba imefungwa, ila kwa jicho la kiufundi ni matokeo mazuri kwa upande wetu, ili tuangalie kuna vuja wapi, ili kocha ajue kwenye shida hapo gani.
wale ambao wanamsema sasa Pantev kama meneja wenu mpya kwamba tayari wanaanza kumlia mashaka, hawa tunaweka kundi gani?
Ndio maana nimesemaje, kila mtu ana mtazamo wake, lakini mtazamo wa kimpira, hii mechi ni ya kirafiki, au tunaweza kusema mechi ya kipimo au pre-season. Unaweza ukaita hata mechi ya pre-season, kuangalia kikosi chako. Pantev hajawahi kukaa na Simba akaona timu iko inachezaje. Umeona, ndio inawezekana kataka angalau ije timu yenye test ya michuano ya kimataifa, tuone timu yangu ina kasoro gani. Mimi naamini tungeshinda michezo yote tunapocheza na Al Hilal, inawezekana Pantev asingeona shida ya Simba iko wapi. Lakini kwa kufungua kwake huku ashaona okay, kuna wiki sehemu fulani, beta ipo sehemu gani, uzuri upo wapi, ubaya upo wapi. Timu yani hapo kocha ndo anapozidi kuisoma timu, si ndio? Kwa mimi upande wangu mimi sioni sababu ya kulaumu kocha, sioni sababu ya kulaumu chochote, kwa sababu hii ni mechi ya kirafiki na mechi ya kuangalia, je, tunaendaenda vipi katika michuano.
Lakini wengi wanasema 4 ni nyingi Mandala.
Sasa ndio maana yake ufungwa nyingi uangalie dhaifu upo wapi, nani anapitwa, nani mzuri, nani mbaya. Maana kufungwa uelewe uzuri wako na ubaya wako upo wapi. Je, ulitaka tukafungwa katika michuano ya CAF? Ndio maana tumeangalia mapema ili tusolve hapa hapa chini. Yeah.
Kwa hiyo wale ambao wanafungwa na hawaonyeshi matokeo tunasemaje kwa upande wao?
Sisi hataki kwa jaji, hataki kwa jaji, wapo tunajua wanatoa sare huko na TRA kimya.
Wengine wanatoa sare.
Kwanza naupongeza uongozi wa Simba. Yaani naupongeza sana. Yaani naupongeza kwa hili tukio. Ndio mara ya kwanza naona Simba tunafungwa katika mechi za kirafiki na goli nyingi na page ya klabu imeposti. Ni jambo la kuwapongeza Simba Sport Club kwa sababu ni kuonyesha usubutu na ukomavu na kuwa timu kubwa. Tunafungwa mechi ya kirafiki goli 4 na klabu page ina posti kwamba matokeo ni 4-1.
Si ndio? Al Hilal wameshinda goli 4, Simba tumeshinda goli 1. Page ya klabu imeposti. Ukiingia kwenye hapo ya klabu imeposti. Ni jambo kubwa. Kuna timu hapa zinatoa sare na TRA, lakini uone wakiposti au kuone wakizungumza. Wanafungwa hapa, watu wamefungwa kimya kimya huko. Watu wamefungwa kwa Singida kimya kimya, lakini uone watu wakiongea. Watu wamepigwa hadi goli 5 hapa, wapo.
Wanasema hayo ama hiyo ni ishara kuelekea mashindano ya kimataifa, kwa sababu umecheza na mkubwa mwenzio na amekunyoosha, na huko unakwenda kukutana na wakubwa kama yeye.
Challenge. Nielewe neno challenge. Simba labda nikupe historia kidogo mdogo wangu. Simba ilikuwa tuna michuano ya klabu bingwa na mechi inayofuata ilikuwa Simba dhidi ya Nkana. Kabla ya mechi ya Nkana tulicheza na Mashujaa kipindi hiko hapo daraja la pili, si ndio? Simba ilifungwa katika ile mechi, tukatolewa katika michuano ya FA. Kila mtu alisema kwamba kama unafungwa na Mashujaa utamtoaje Nkana? Mpira ni challenge, si ndio? Football ni challenge. Kama unavyoona tumejua tuchukue timu ambayo ambayo ina challenge ije itupe nini? Itupe chachu tuone.
Kwa hiyo kubarutwa goli 4 kwenu nyewe ni challenge.
Challenge tu, yani ndio maana kwamba ni kitu cha kawaida, na kwa upande wa pili kiufundi ni jambo zuri kufungwa ili tuone kuna vuja wapi. Unanielewa vizuri? Kwa upande wa pili kiufundi. Ila kiushabiki hao huwezi kuwazuia, wacha waongee. Kwa sababu Simba na Yanga si ni watani. Huwezi kumzuia Yanga cha kukutania. Hauwezi kumfokea eti kisa kwa kutania. Wana haki, waache watutanie, waache waongee. Lakini na wao matokeo yao wao wanaposti. Tunajua Yanga amepigwa goli 5.
Wao
Sikiliza, Yanga amefungwa goli 5 na Singida Big Stars. Kimya amekaa.
ni Mandala bwana.
Kimya.
Mbona taarifa hatujaiona hiyo?
Huwezi kuona na posti. Yanga anaposti.
Mbona ile Mashujaa hawajapost na tumegundua?
Nisikilize, Yanga ameposti, kuna taarifa yote Yanga ameposti.
Hawajapost.
Yanga amefungwa goli 5 na Singida, Yanga amesare na TRA, Yanga amefungwa na Mashujaa, hawajaposti.
Kimya.
Simba jana tumefungwa, tumeposti kwenye peji ya Simba Sport Club. Ni ukomavu na ukubwa wa Simba Sport Club.
Mnatoa darasa.
Elimu ni ukomavu na ukubwa wa Simba Sport Club.
Lakini wengine bado wanaenda mbali, wanasema nyie mnavyomsema kocha wao Romain Folz mbovu sijui kitu gani, lakini ni kocha ambaye hajawahi kupoteza mchezo mpaka hivi sasa. Wa kwenu mguu wa kwanza, wa pili kabarutwa.
Folz kapoteza michezo, narudia. Kapoteza michezo ya kirafiki, kafungwa na Singida goli 5. Kafungwa na Mashujaa goli 2. Kasare na TRA. Ila matokeo tofauti wa Simba na Yanga, Yanga hawaposti matokeo yao. Simba sisi tunaposti she. Sisi tunaposti. Tumeposti jana Simba amekula goli 4-1. Ndio maana ukubwa wa Simba Sport Club. Hapa kuna jambo la kujifunza.
Msije baadaye mkaenda kupokea huko dhidi ya hao Nsingizini kwenye mechi ambazo zinakwenda kuanza hivi karibuni, mkaanza tena kutoa lawama. Tulikuwa tunafungwa wakati tunajiandaa, ni kawaida hii.
Simba ina mikakati mdogo wangu Lama. Simba ina mikakati mikubwa sana. Alafu Simba ina program katika michuano ya klabu bingwa, katika michuano ya CAF. Simba ina program kubwa, ina mpangilio. Tunajua tunapangilia nini, tupite wapi, tuingie wapi. Simba timu kubwa. Na ndio maana nimekupa homework moja. Timu kibao zinashiriki michuano ya CAF. Timu pekee imealika timu. Tumetumia gharama kuileta timu itupe challenge ni Simba. Kwa hiyo tulishindwa kutumia TRA, sio hapo TRA. Tulishindwa si kutumia Kagera Sugar. Tulishindwa si kutumia JKT. Tulishindwa si kutumia KMC. Tumetumia gharama kuleta timu ili tupe challenge. Test ya club bingwa champion. Test. Do you understand? Simba Sport imefind test. Yaani uhalisia wa michuano ya klabu bingwa.
Kwa hiyo target kubwa hapo za Dimitar Pantev na kikosi chake ni kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, sio haya ya ndani.
Na ndio maana tumeleta ile timu kwa ajili kipindi cha mapumziko hiki tupate testi halisi.
Young Africans walikuwa na kibarua ama walikuwa na mpango wa kumtimua kocha wao Romain Folz, lakini inavyosemekana mpaka hivi sasa issue hiyo wameachana nayo, wameridhishwa na kiwango chake.
Sisi kwa upande wetu kama Simba tunashukuru dua letu limepokelewa kwa Mungu, kwa sababu wana Simba tuko tunaomba kwamba yule bwana asiondoke Folz, kwa sababu tuko tunaombea sana yule bwana asiondoke. Tunachoshukuru Mungu kapokea dua letu na Yanga amekubali kuingia katika mtego wetu. Kwa mara ya kwanza Yanga wamekubali kuingia katika mtego wetu.
Kumbakisha kocha ambaye aliwafunga.
Sana tumefurahi sana wana Simba, tumefurahi. Yaani kama wajui wana Simba tumefurahi sana kubakia ule kocha. Tuendelee kushuhudia Pira Vieta Kindege.
Kinashuka, kinashuka, kwamba Young Africans wanacheza pila gani?
Kinapanda, tushuhudie. Yaani vieta lile kindege, pasi za juu zile kinaini kipigwa kwa Diarra, imerushwa kule. Iye.
Mara kimeanguka.
Tumefurahi wana Simba kiukweli kubaki kwa kocha, kwa sababu hili ndio anguko la Yanga.
Kubakia kwa Romain Folz.
Hili ndio anguko la Yanga. Yule kocha hana mbinu kwanza. Siko tunaafisha. Sasa tuambie ukweli kuhusu kocha wao.
Ndio yule ambaye aliwafunga.
Sawa, Simba na Yanga hatumiaga, yani mbinu sio za kocha wala sio za wachezaji. Sisi tunajua Simba na Yanga tunafungana kwa vipi. Yule kocha hana mbinu. Yule kocha hajui position, yani uwanja tunatakiwa niende na wachezaji gani. Hajui hii mechi tunaenda tutakuwa niendeje, nicheze mfumo gani. Na ndio maana si wana Simba kugundua udhaifu wa kocha wa Folz, sisi tukaandamana wana Simba wote kuleta kampeni kumbakisha. Na hatimaye tunashukuru Mungu, Bwana Folz kabaki Young Africans. Kwa hiyo tumeshukuru kama wana Simba na tunaendelea kuenjoy.
Mandala, nisipokuuliza hili nitakuwa na kukosea. Mimi nataka kufahamu kwanza, umeacha kuwasema viongozi na watu mbalimbali.
Lama, mimi siwasemi viongozi. Lama, nisikilize. Mimi siwasemi viongozi. Umeelewa? Wala simsemi mtu. Ila mara nyingi mimi napenda kuishi kwenye ukweli. Ukweli naamini ni ngao nzuri kwa mwanadamu. Alafu ukweli tena vile vile kinatengeneza, yani ukweli unatengeneza ubomoi. Umeelewa? Kwa mfano hata Magori ukimsikiliza alishe kumuita Kamara mara tatu. Akamwambia ukweli, hii Simba. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi napoona kosa ndani ya timu, mwenye kosa lake mwambie. Unapomwambia unatengeneza ubomoi, kwa sababu leo hii tuongelee Jean Charles Ahoua akiwa anacheza chini ya kiwango, alafu sisi tulikuwa tunaishi maisha ya kumsifia, hatutengenezi, kwa sababu Jean Charles Ahoua kutajui kosa lake. Mara nyingi mwanadamu anapofanya kosa anakuwa hajuagi, ila unapomkumbusha anajua kosa lake liko wapi. Leo hii unapokosea halafu umkumbushi mtu, anajiona yuko perfect, anaendelea kwa sababu ajui, anaona anapatia. Au leo mtu kafanya kosa unamsifia, anaona yuko perfect, lakini unapomkumbusha